Tuendelee na Kurasa. Licha ya ujenzi wa daraja linalounganisha kata ya Magomeni na Kigogo kufikia hatua za mwisho, wakazi wa maeneo hayo wameomba ujenzi huo uende sambamba na ujenzi wa barabara inayopita katika daraja hilo. Wakiongea na Kurasa hii leo, wananchi hao pia wameshauri kufanyika kwa upanuzi wa mto Msimbazi ili maji yanapojaa hasa nyakati za mvua yasiweze kupanda juu ya daraja hilo na kuendelea kuangusha nyumba zilizopo jirani na mto huo.
Pia barabara hii jinsi ilivyo, inatakiwa barabara iboreshwe, kuwe na mifereji yenye uhakika kwamba maji yale ya mvua yapite, maji yanatoka majumbani kwa matumizi mbalimbali pia yapite, yaweze kwenda mtoni bila kuingia katikati ya barabara. Na miundombinu ya barabara inatakiwa ijengewe katika hali ya usasa zaidi, kwa sababu ukiangalia hapa asili yake ni maji. Kuna tindiga la maji hapa kwa sababu ya kijiografia. Miaka mingi hapa ilikuwa ni kuna matete, maji mengi kabla watu hawajaanza kujenga.
Kiwango cha daraja hili ni zuri sana, sababu daraja la kwanza lilikuwa liko chini kama karavati, kila sasa hivi daraja liko juu. Hata watu wenyewe wanapita kwa juu, wenye magari kidogo wanaona raha, kwa sababu chini gari haigusi.
Ungeshauri nini labda kiongezwe au nini kifanyike kwenye ujenzi wa daraja hili?
Ujenzi wa daraja hili kiongezeke ni kwanza ni kuboresha kwanza, wasipige lami, kwa sababu unapopiga lami hii ardhi ina takataka chini. Inachotakiwa sasa hivi wapige lami ya zege.